Na ndugu mfuatiliaji na mwanaharakati wa Al Huda TV Burundi, mimi ni Hamza Mahane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tulikuwa na masiku kadhaa ambayo tulikuwa na kipindi chetu ambacho kinaitwa Ongea Ndoto Yako. Wiki kama moja mbili tulikuwa tumestop kutokana na majukumu tuliyokuwa nayo katika jamii, lakini leo rasmi nakuja tena katika sehemu nyingine katika kuendeleza kuwatafuta mashekhe ambao tunatamani sana kufahamu ndoto zao katika jamii, tunatamani sana kufahamu mengi yanayowahusu kuhusikana na maisha yao na harakati zao. Ni dakika zetu chache, lakini tutapata nafasi ya kujifunza mengi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza unaitazama video clip yetu, subscribe channel yetu ili tuende pamoja katika harakati mbalimbali. Bila kupoteza muda, leo nimemleta kwenu Sheikh Bizimana Zuberi. Atakuwa nami katika kuyajibu maswali yangu kadhaa ili tuweze kujifunza kupitia kwake, ili tuweze pia kufahamu mengi zaidi kuweza kutokea kwake. Sina muda mrefu wa kusema, acha tumtambulishe na tumlete kwenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, Sheikh Bizimana Zuberi, umetambulika katika video clip za mwanzo katika usomaji wa Qur'ani, lakini kadhalika kuna kipindi nimeiposti adhana ambayo umeitoa pale Ngagara. Moja katika adhana imetoka kubwa sana na watu walipenda mifumo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ningetamani kwanza tuanzie hapo, namna mpaka leo tunakuja kukufahamu. Kuna watu wanatamani kwanza kujifunza kwako, nini ambazo unachozingatia katika misingi yako ya kidawa?
Naam. Kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale ambayo nitakayoyazungumza, wapo ambao wanaiona klipu hii na watakuwa na uhakika kwamba sijaweza kuongea lolote ambalo litakuwa ni la uongo, kwa kuwa wananifahamu, wananijua, ni mzawa wa Buyenzi, barabara ya 5 namba 50 pale. Kwa hiyo nadhani kwamba wengi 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 wananijua toka bado niko mdogo. Hakuna ambaye aliyekwisha wahi kuniona kwenye miziki, hakuna ambaye aliyekwisha wahi kuniona kwenye ulevi. Yani watu wote walikuwa wananiona niko katika harakati za da'wa toka nikiwa mtoto mdogo. Alhamdulillah, nimeanza da'wa nikiwa, tuseme da'wa kwa sababu hata kuwa muadhini ni da'wa. Mimi nimeanza ndo mtoto wa kwanza Buyenzi kuanza kuadhini. Mtoto wa kwanza miaka ya 90 huko takriban 92 tayari nimeshakuwa muadhini, niko na miaka 14, 13. Mimi ni muadhini katika msikiti wa barabara ya pili almaarufu ulikuwa ukiongozwa na Sheikh Kashindi Salum Makasia. Katika hiyo miaka ya 90 nilikuwa ni muadhini na nilikuwa ni mwanafunzi ambaye najiendeleza na elimu yangu kuanzia kwa Mahmud Hussein pale, na baadaye nikaenda Bwiza, na baada ya Mahmud Hussein nikaenda barabara 15 kwa marehemu Mzee Hilali, nikatoka hapo nikaingia Bwiza, nikatoka Bwiza nikaja Markazi, nikatoka Markazi nikaenda kujiendeleza na Arabic language katika mahadi ya Riyadhi, na baadaye nikaingia katika university kwa kuendeleza masomo yangu, na mpaka hapa nilipo ni kwamba mimi nimegraduate kama wanavyosema, nina degree ya baccalaureate ambayo kwa lugha nyingine wanasema licence ya sharia katika Muhammad Ibn Saudi University, Jamiatul Imam Muhammad Ibn Saudi Al-Islamiyya.
Huyu ni Sheikh Bizimana Zuberi, nadhani nimemsikia kwamba makuzi yake yote na mpaka hapa ambapo alipofikia Ni mwanasheria katika nchi yetu ya Burundi. Lakini mimi tutoke sasa hapo baada ya kumfahamu Sheikh Bizimana Zuberi. Kwa wale ambao wanatutazama kupitia ndani ya kipindi chetu Ongea Ndoto Yako, tunatoka Bujumbura tusafiri mpaka Dar es Salaam moja kwa moja kwake Sheikh Nourdin Kishki.
Hongereni Alhuda, kundi lililo la kheri. TV yenu ipo vyema kuitumikia dini. Ujumbe huu ulio mwema ufike kwa waumini. Kazi hiyo mwaifanya tena kwa nyingi imani.
Tujifunze mengi pia kutokea kwake katika musabaka mkubwa katika uwanja wa mpira wa Mkapa. Ni mwezi wa tatu ndio ambao mashindano makubwa sana ambayo yanatarajiwa pia kufanyika katika tarehe hizo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mshindi wa kwanza atanyanyua kitita chenye thamani ya shilingi milioni 30.
Ikunyanyue ikubwage siyo bodaboda, ikunyanyue ikubwage siyo bajaji, ikunyanyue ikubwage siyo tunguri, ikunyanyue ikubwage siyo kura, ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Lakini natamani sana kumsikiliza Sheikh Bizimana Zuberi. Ukaribu wako wewe na Nourdin Kishki umeanzia wapi, na katika mashindano hayo makubwa nini kutokea Burundi unaweza ukatuma katika bara la Afrika na bara la Ulaya? Kwa sababu yale mashindano kama tunavyoyaona na kama tunavyoona matangazo, sio Afrika tu peke yake, ukitazama dunia nzima inayatazama. Nini kama wewe tufahamu, wewe na Nourdin Kishki mmefahamiana naye vipi kwa dakika zako chache sana, na hili la mashindano ambayo yanaenda kuandaliwa pale kwa Mkapa?
Kwa ufupi ni kwamba ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi wangu Sheikh Nourdin Kishki ambaye ndio anayeongoza haya maandalizi makubwa zaidi kuliko ambayo yamekwisha fanyika katika bara hili la Afrika, ya kwamba mara zote 24 zilikuwa ni Afrika peke yake, lakini kwa mara hii ya 25 alhamdulillah tunakwenda kukusanya bara, yani bara zote, imekuwa ni ulimwengu.
Ni robo karne ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nourdin Kishki.
Ndugu yangu kipenzi wangu Bwana Nourdin Kishki, bismillah, kuja kuonana. Tulikutana katika safari ya da'wa Dar es Salaam pindi lilipoandaliwa kongamano la kwanza la miski ya roho la Afrika ya Mashariki mwaka 2017, ndipo tulikutana pale na ndugu yangu Nourdin Kishki, na hapo ndio safari ya kuanza kujuana na ndugu yangu ikaanzia hapo.
Na ukubwa wake na urefu wake ukaja ndogo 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 hadi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Myahudi anayaona yanamstaajabisha, anatoa macho, ule mti ukasujudu mbele ya Mtume Muhammad. Allahu akbar, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na tukaanza kushirikiana kwa mambo mbalimbali ya dawa hadi ilipofikia kwamba kujua kwamba je, ninaweza kuja Burundi. Nikamuonesha kwamba shekhe, Burundi, nikikueleza kwamba Burundi ni nyumbani kwako, shekhe hakukubali. Yani watu wanavyokupenda haujafika, lakini shekhe, utapofika Burundi utaamini na utaona kama ni nyumbani kwako. Na kweli alhamdulillah, Shekhe Nourdin Kishki alipofika Burundi alijihisi, aliiona kama kweli yale niliyomwambia ni ukweli, Burundi ni nyumbani kwake. Alivyopokelewa na misikiti, akapokelewa na vikao, kwa kweli alhamdulillah, mpaka Nourdin Kishki. Na hii ni siri ninakuibieni. Nafikiri mnakumbuka kwamba katika kongamano, katika mashindano ya Qur'ani yaliyopita ya mwaka jana pia makubwa hapa nchini Burundi tunayoyaandaa, Nourdin Kishki kwanza alitoa zawadi ya dola 1,000 kama zawadi ya waandalizi walioandaa, kwa namna alivyofurahishwa na jambo hilo, na akaahidi kwa mapenzi makubwa sana kutupa zawadi ya milioni 10,000 kwa mwaka huu kwa ajili ya mshindi wa kwanza atakayeshinda mashindano ya Qur'ani ambayo tunayoandaa kwa mwaka huu. Hivyo basi kwa kweli si hayo tu, kipenzi wangu, rafiki yangu Bwana Nourdin Kishki bado ana surprise ambayo ametuandalia. Kwa kweli bado mtafurahi vile mlivyompokea ndugu zangu Waislamu wa nchi ya Burundi. Wallahi Nourdin Kishki aliwapenda, alitupenda, kiasi ambacho hivi sasa Mrundi yoyote anayekwenda, nafikiri ulikwenda ukapokelewa na shekhe wangu Nuruddin.
Vizuri sana, vizuri sana.
Wako vijana masha Allahu akbar. Jamani, watu wanaomsema ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi wangu Nourdin Kishki kwa ubaya, kwa kweli Mungu awaongoze.
Amin.
Wawaulize vijana ambao wamekwenda na wamefika Dar es Salaam. Waislamu, wapo vijana watatu nikwambie katika mazuri. Sasa sijasema yangu, sasa katika mazuri ambayo ni ya Nourdin Kishki, vijana wamekwenda Saudia mwaka huu, mwaka uliopita, mwezi wa 6, mwezi wa 7, vijana wamekwenda kuelekea Riyadh, vijana watatu, inabidi visa zao watazichukua Dar es Salaam. Wamefika Dar es Salaam, hawajui ni kipi cha kufanya, wananipigia simu, shekhe, sisi tuko hapa, hauwezi kumfahamisha ndugu yako, rafiki yako Nuruddin kama atusaidie, atatusaidia nini? Wallahi nilimpigia tu simu moja, nikamwambia kuna vijana wetu wanakwenda Saudia, wanapita hapo, hawajui cha kufanya. Allahu Akbar. Nasema Mungu ampe umri mrefu na ambariki Nourdin Kishki na kizazi chake na kazi zake. Wallahi aliwapokea wale wa vijana, akawaweka siku 5 shekhe hotelini, anawalipia na kuwalisha mpaka walivyoondoka kuelekea Saudia. Allahu Akbar.
Mashallah.
Yani sijui, yani kwa kweli Mungu ambariki shekhe wetu na ndugu yake Shekhe Al-Ahdali Abdul Qadir. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa kweli hauwezi ukamfahamu mtu kama haujenda ukakaa naye. Shekhe Nourdin Kishki muone vile vile ni mutawadhiun jiddan jiddan. Wallahi haya ninayazungumza jamani, kwa sababu mimi ndio nimemuona na kwa sasa ninashirikiana naye kwa mengi. Tunakutana kwamba tulikuwa hatushiriki, sasa sisi tuliyaomba hayo, wallahi alhamdulillah akatupokelea. Sasa Warundi wanashiriki, na ninawaambia kwamba sisemi, ndugu yetu ametutayarishia ingine surprise.
Mashallah.
Sheikh Hamza Mahane, mtakuja kuiona hiyo surprise, itakuwa ni nzuri zaidi insha Allah.
Naam. Asante sana, asante. Hayo machache tuliweza kuyapata kutoka kwake Sheikh Bizimana Zuberi ndani ya kipindi chetu Ongea Ndoto Yako. Sheikh Nourdin Kishki amepita pia katika ofisi ya Al Huda TV Burundi. Ni
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Masha Allah, masha Allah. Barakallahu fikum.
Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada.
mmoja katika mashekhe ambao tulimuomba aje kutembelea pale, na imani alifika na amewaona watoto wadogo, lakini kadhalika walimuomba pia wasomee aya mbili tatu za Qur'an. Shekhe pia hakuona unyonge, alisoma.
Haya, niambie utakuwa niambie.
Angalau tusomee aya mbili za Qur'an, tuwape zawadi za aya mbili za Qur'an.
Niwachie zawadi za aya mbili za Qur'an. Nisome wapi, sura gani? Yoyote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ard tanzilan mimman خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم.
Lakini pia tulikuwa na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Amenipokea vyema, nimefika mpaka nyumbani kwake, nilifika mpaka ofisini kwake. Yote haya ni nguvu kubwa ambayo anaendelea kuifanya
Kweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ili hali nyinyi ni Waislamu. Kwa hiyo tukamatane na neema ya Uislamu, tutumie vizuri neema ya Uislamu, na Muislamu popote pale alipo tumuhesabu ni ndugu yetu. Tena udugu wa Kiislamu una nguvu zaidi kuliko hata udugu wa kinasaba au kabila au nchi.
katika bara la Afrika, lakini kadhalika anaendelea pia kujitoa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wa Sheikh Nourdin Kishki tunawaalikeni, wapenzi pia Waislamu wafahamu kwamba mashindano haya ya Qur'ani ni nuru ya ulimwengu, sio nuru tu ya Dar es Salaam. Ukiangalia watu kutoka katika mataifa mbalimbali watapokelewa, watalala, watakula, watafanya kila linalowezekana ili mradi tu, na yeye mwenyewe amelithibitisha hilo kupitia video clip kwamba pesa zinazotolewa kwa ajili ya mshindi au maandalizi ya musabaka bado hajakula senti hata moja.
Nourdin Kishki, sijawahi kula sumni hata moja ya Qur'ani, na kama nimewahi kula shilingi hata moja ya mashindano haya, Qur'ani ikanitupe katika moto wa Jahannam khalidina fiha abada.
Hii ni kuonesha kwamba usimamizi wake ni mkubwa. Lakini turudie sasa kwetu Bujumbura
Hongereni Alhuda, kundi lililo la kheri. TV yenu ipo vyema kuitumikia dini. Ujumbe ulio mwema ufike kwa waumini. Kazi hiyo mwaifanya tena kwa nyingi imani.
hapa ambapo mwaka huu pia kuna mashindano makubwa sana ambayo yanakuja kuandaliwa katika nchi yetu ya Burundi. Haya pia kama alivyoeleza Sheikh Bizimana Zuberi mwaka jana, Sheikh Nourdin Kishki ametoa zawadi kitita cha dola 1000 kama milioni 10, ndo atakuwa mshindi wa kwanza ambaye atakuja kupewa katika mwaka huu katika ardhi ya Burundi hapa Bujumbura.
Labda nikukate kidogo Sheikh Hamza, samahani, ni kwamba ile dola 1000 aliyoitoa mwaka jana ilikuwa ni zawadi ya walioandaa ule musabaka.
Naam, zawadi.
Akaahidi nyingine milioni 10 marundi, akaomba kwamba mshindi atakayeshinda mwaka huu atakuwa na kitita cha milioni 10. Alafu sasa hawa wengine ni sisi ndio tutawaandalia kwamba wanakwenda kupata kiwango gani.
Mashallah, mapenzi yake ni makubwa. Dola 1000 ni kwa ajili ya pongezi kwa namna walivyoandaa mwaka Burundi kuelekea Dar es Salaam, lazima awafute machozi kwa nguvu namna walivyoweza kuandaa. Mimi nitatamani sasa hapa katika kulibeba hili Burundi, tunategemea musabaka ambao mnakuja sasa kuandaa na mshindi ananyanyuka na milioni 10 pesa za Burundi, sio ndogo hizo, ni pesa nyingi sana na ni mashindano. Ukitazama toka mlivyoanza, mlianza na kiwango kidogo na tunaenda tunapanda mpaka leo tunafika kwenye milioni 10. Ninayo imani kwamba mwaka huu watu ambao wanakutazama Sheikh Bizimana Zuberi, nini wazingatie katika mashindano haya? Nimesikia kwamba tutaenda katika, hatutafanyia katika ukumbi, huwa mnatafuta stade au mnatafuta uwanja wa mpira, bado mgaliki katika kuchukua maamuzi ya mwisho. Nini ambacho tutakuja kukiona kama kuna mabadiliko kutoka mwaka jana na kuja mwaka huu? Nini mabadiliko ambayo tunayategemea?
Naam, kwa kweli mpaka sasa bado akili inatuvurugika kwa sababu tulipendelea pia tufanyie kwenye uwanja. Sasa kutokana na ule uwezo ambao bado muitikio wa wale ambao wanalazimika kwamba waitike jambo hili bado haujawa mkubwa shekhe, kiasi ambacho ni kwamba kutoka kwenye sale na kwenda kwenye uwanja ni jambo inahitaji maandalizi makubwa sana, lakini bado hatujakata tamaa, hatujakata tamaa. Yawezekana kwamba Hasa kupitia video clip hizi ambazo zinazopita, wako watu wanaweza kutusikiliza wakasema kwamba alhamdulillah, masha Allah, tuwatafute wale wa Frères et Sœurs, wale ndugu zetu wa Ufaransa wakishirikiana na ndugu zetu wa Kiswahili Halaka ambao ndio wadhamini wakubwa wa musabaka huu, wakajitahidi kuongea nao kwa minajili ya kuweza kutuunga mkono, na huenda kama ikiwa kwamba tutapata udhamini, kwa kweli tunataraji kutoka kwenye sale za markazi hizi na tuweze kwenda uwanjani. Lakini kama ikiwa bado udhamini utaonekana bado haujawa mzuri, bado tutakuwa ni kwenye sale ya markazi, pamoja na kuwa itaonekana tu bado ni ndogo, kwa sababu mwaka jana kwa kweli kama ulivyoona Sheikh Hamza, watu walijaa ukumbi mapema sana, mpaka ilifikia kwenye saa 2 ukumbi umejaa na waliokuja wote walirudi nyuma kutokana gisi walilipokea hili. Hivyo tunakuombeni kwamba inshallah tutakapokuiteni njooni kwa wingi, na kama udhamini upo jitahidi muwaone hawa ndugu zetu wa Frères et Sœurs ambao wanaongozwa na ndugu yetu ambaye ni bwana nani yule Sheikh Nasir, bwana Nasoro, kwa kweli akishirikiana na ndugu yangu Sheikh Omari Ngarigari wa Kiswahili Halaka. Hawa ndio wadhamini wetu wakubwa wa muhadhara huu. Sasa kwa hiyo ikiwa mtawaona mkaongea nao, kwa kweli itakuwa ni jambo la maana sana ndugu zangu. Na pia niseme kwamba kwa kumalizia hili, nitoe fursa ya kuwaalika sasa, ya kuwaalika ndugu zangu wote Waislamu wa nchi zote, na hasa nchi ya Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo wote na Kenya na ulimwengu wote kuweza kuhudhuria katika musabaka ambao unaokwenda kufanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tariki 16 za mwezi wa 3. Itakuwa ni siku ya Jumapili saa 1 kamili katika uwanja wa Mkapa, katika uwanja wa Mkapa hadi saa 6. Hivyo basi tunakuombeni mwaka huu tufurike hadi itokee kwamba uwanja utapike. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya musabaka huo ambao unakwenda kufanyika unao chini ya udhamini wa Al-Hikma Foundation inayoongozwa na ndugu yetu Sheikh Nourdin Kishki Al-Ahdali pamoja na ndugu yake Bwana Abdul Qadir Sheikh Al-Muazzam Abdul Qadir Al-Ahdali utakaofanyika hapo, na kauli mbiu ima ikunyanyue au ikubwage, ambao ni Qur'ani tukufu, ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu insha Allah. Karibuni, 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 tuonane katika uwanja wa Mkapa. Mimi Sheikh Zuberi na kuhakikishia nitakuwepo nikiongozana na jopo la mashekhe 6 kutoka Burundi, akiwemo qadhi wa Waislam Sheikh Ali Sompwe, Sheikh Abdul Shakur Ramadhani Abdallah, Sheikh Abdul Jabbar Niyonkuru, Sheikh Harerimana Ibrahim, Sheikh Hassan Nyamwero. Hicho ni kikosi ambacho tutanyanyuka kwenda kuhudhuria katika musabaka huo insha Allah. Naam.
Ni tumalizie kwa dakika 2, kipindi ni Ongea Ndoto Yako. Sheikh Bizimana Zuberi, jamii na kutazama leo inatamani kufahamu ndoto yako haswa. We ni mwanadawa na umejieleza sana na mifumo na mikakati. Leo Zuberi wanataka kufahamu kwamba ndoto yake ni nini kwa ajili ya jamii ya Kiislamu haswa Burundi.
Naam. Kwa kweli sawa na shughuli ambazo ninazozifanya kama mwanadawa na mwanaharakati huru nisioegamia chama chochote, na sina chama cha mfukoni au cha hadharani. Wallahi nafikiri Waislamu nyote mnajua sina chama cha mfukoni wala cha hadharani. Ni hivi hivi nikutane na ndugu zangu kama kina Kishki, nipige mdomo watusaidie. Nikutane na ndugu zangu ambao huwa tunakutana katika misafara tofauti, nipige mdomo watusaidie. Hivyo basi ndoto yangu bado ninataka Waislamu wa nchi ya Burundi kwanza Mwenyezi Mungu atuondoe umasikini na ujinga, atupe ilmu na kuboresha ilmu kote nchini Burundi, popote pale ambapo haitofika iweze kufika, kupeleka misikiti Sehemu nyingi kama wanavyofanya ndugu zetu kina Sheikh Hamza Mahani, Mwenyezi Mungu awabariki na awahifadhi, kufika na kuchimbua sehemu ambazo hata wengine tulikuwa hatuzijui majina, tunazijua majina kupitia kazi zao.
Amina.
Hizi ndio pia na sisi ndoto zetu katika nchi yetu hii ya Burundi, insha Allah. Mtuombee dua ndugu zangu.
Inshallah. Tunamalizia hapa kipindi chetu. Nilikuwa naye ni Sheikh Bizimana Zuberi, ameeleza mengi na umefaidika mengi, lakini chini ya comment unaweza ukaachia maswali yako, chini ya comment pia unaweza ukaachia maulizo yako na kuachia namba za WhatsApp za Sheikh Bizimana Zuberi. Unaweza ukamuuliza zaidi kupitia mengi, kusikia musabaka ambao ameuandaa Burundi, lakini unaweza pia ukaungana naye katika kutimiza ndoto za Uislamu ambazo ziko hapa. Utamuuliza kuhusikana na maandalizi, mtashirikiana katika mengi. Mimi nia yangu tufike katika hatua zote kubwa na nzuri. Mimi nia yangu niendelee kujitoa kama kijana wenu katika nchi yetu ya Burundi, kukuunganishia matukio ya milimani, kukuunganishia harakati za mashekh na kuunganisha yote makubwa. Nguvu moja, ushirikiano ni ndani ya Al Huda TV Burundi. Sheikh Bizimana Zubeir, sisi tunashukuru, tumekuomba nafasi tuseme angalau kwa dakika zetu hizi 15. Umetupa nafasi, Mungu aendelee pia kukubariki.
Ongea ndoto zako.
Ongea ndoto yako. Al Huda TV Burundi.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.